Ni mimi wako mwalimu wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya, nikikukaribisha mara tena Faragha Darasani. Karibu katika uchambuzi wa Kigogo. Hapa ni katika tendo la kwanza, onyesho ni la tatu siku ya leo ndilo tunachambua. Hivyo basi keti kitako nikupakulie ili uhakikishe ya kwamba tunayapata yanayotuhusu na yanayofaa. Karibu. Naam, ni vizuri tukumbuke kwamba hiyo jana tulikuwa katika uchambuzi wa Kigogo, tukafanya uchambuzi wa onyesho la pili na limeishia pale ambapo kulikuwa na purukushani ofisini mwa Majoka, ambapo Husda na Ashua wameweza kuvurugana kutokana na Husda kumpata Ashua ofisini mwa Majoka wakiwa katika hali tatanishi. Na hii leo ni ruhusu kwa upesi tuingie katika onyesho la tatu. Hapa ni tendo la kwanza. Mandhari, mwanafunzi. Mandhari ya onyesho la tatu, tendo la kwanza ni ofisini mwa Majoka. Hapa ni katika ofisi ya Majoka. Majoka wameketi na mshauri wake au mpambe wake ambaye ni Bwana Kenga. Wako katika mazungumzo, na katika mazungumzo yao Kenga anampongeza Majoka kwamba njama yao ya kumtia ndani Ashua na ili kumwadhibu Sudi imeweza kufaulu. Ndipo Bwana Kenga anamwambia kazi safi. Anasema katika kuzungumza kwao, anasema yule Majoka kwamba hatimaye paka amejileta mwenyewe mtegoni. Yuko ndani? Anamuuliza, yuko ndani Bwana Kenga? Yuko ndani. Ashua amekamatwa. Ashua amewekwa ndani vile walivyopanga na wanafurahia. Lakini katika mazungumzo yao, wanapoendelea kuzungumza, Kenga anamuonyesha Majoka taarifa ambazo ziko katika gazeti. Na taarifa ambazo ziko gazetini si taarifa za kuleta shangwe kwao, maana ni taarifa zinazosema kwamba Tunu ameendelea kupata umaarufu. Kumbuka anasema kwamba Tunu amewahutubia waandamanaji na wanahabari katika maandamano. Na alipohutubu katika maandamano, Bwana Majoka anamuuliza Kenga, Tunu alisema nini? Anasema kwamba kati ya mambo mengine ambayo walizungumzia, alisema kwamba pesa za kusafisha soko zimefujwa. Akasema kwamba soko limefungwa badala ya kusafishwa, ati haki za wauzaji zimekiukwa. Na vile vile Tunu amesema kwamba hawatalegeza msimamo wao wa kuendelea kupigania haki za wana Sagamoyo. Alafu Kenga kwa kile kiburi chake, kumbuka katika kuchambua sifa za Kenga tuliona kwamba Bwana Kenga ni mtu ambaye ana kiburi, na katika kile kiburi chake anasema ya kwamba Tunu ameropokwa maneno yake tu ya kawaida. Wanaendelea kuzungumza, na katika kule kuzungumza vile vile Kenga anamwambia kwamba kuna taarifa zingine ambazo ziko pale katika gazeti lile, na zile taarifa zinasema ya kwamba watu wengi wametoa maoni na kusema kwamba iwapo Tunu atawania kiti pale Sagamoyo watampigia kura. Na Majoka anashtuka kwa sababu yeye anajiamini kwamba yeye ndiye kigogo wa Sagamoyo. Kumbuka alisema na kujigamba kwamba yeye ndiye kigogo wa Sagamoyo, na anasema ya kwamba watu wa Sagamoyo hawawezi kuwa watunu, watu wa Sagamoyo ni watu wangu. Lakini Kenga anamwambia kwamba hizi ndizo taarifa ambazo ziko gazetini, kwamba wa asilimia kubwa ya wanasagamoyo wanasema kwamba iwapo Tunu atawania watampa nafasi ya kuwaongoza. Tunaona kwamba mambo yanazidi kubadilika, lakini sasa Bwana Kenga anamuuliza, kumbuka huyu ni Majoka anamuuliza, kumbuka huyu ni Kenga mshauri wake mkuu. Majoka anamuuliza tufanyeje? Kenga anamshauri, anamwambia kwamba amuru askari kutumia nguvu zaidi ili kutawanya hawa waandamanaji. Lakini Majoka anakataa katakata. Anasema kwamba kumbuka hiki ni kipindi cha kusherekea uhuru. Kumbuka ametangaza mwezi mzima wa kupumzika kusherekea uhuru. Hivyo basi anasema kwamba wakitumia nguvu zaidi na wakitumia polisi kutawanya waandamanaji, watafanya mambo mawili ambayo hayafai. Moja, wataharibu sifa za mwezi huu wa kusherekea uhuru au kipindi cha uhuru, na pili, watazidi kufanya Tunu kupata umaarufu zaidi. Hivyo basi Majoka anapinga swala la kutumia nguvu zaidi. Na vile vile kuna taarifa zingine mbaya zaidi ambazo Kenga anamwambia Majoka. Anamwambia kwamba Tunu anapanga kuwaleta wachunguzi wapya kuchunguza kisa cha kifo cha Jabali. Jabali ni nani mwanafunzi? Jabali Kulikuwa na uchaguzi hapo awali, na uchaguzi ambao ulikuwepo, Jabali alikuwa ni mpinzani wa Majoka ambaye alikuwa anampinga Majoka. Na huyu Jabali aliuawa na kufariki katika kisa ambacho hakijulikani vizuri kilikuwa ni kisa cha aina gani. Na kumbuka, katika onyesho la kwanza tulimuona Kenga alipokuja kukagua vinyago. Alipofika kwa Sudi, kuna mahali ambapo Sudi anamwambia kwamba si Tunu, mmemulikiwa mbali. Naye Kenga anasema kwamba jumuiya ya kimataifa sio, nilijua tu haya matisho yenu ya pesa 9. Hivyo basi hawa wachunguzi wapya ndio Sudi alikuwa anazungumzia. Na sasa Kenga anakuja kumwambia Majoka kwamba Tunu anapanga kuwaleta wachunguzi wapya kukichunguza upya kifo cha Jabali. Alafu Kenga anamuuliza swali, vipi kuhusu mishahara? Wanaulizana swali, vipi kuhusu mishahara ya walimu na wauguzi? Wanasema kwamba hiyo tutaiongeza kwa kiasi kidogo na kisha kupandisha kodi zaidi. Anasema Ngao bin Marara hapa anampongeza kwamba ametoa hoja ya maana zaidi. Anamwambia kwamba huyo ndiye shujaa wangu. Haya, wanasema si unajua hesabu nzuri ni ya kutia na kutoa. Huyu ni Kenga anasema. Naye Majoka anasema kwamba ndiyo, kutia kwa kulia na kutoa kwa kushoto. Lakini mshauri anasema la hasha, si hivyo. Ni kutia kwa kushoto na kutoa kwa kulia. Hii hoja inamaanisha nini mwanafunzi? Hii hoja inamaanisha hivi, kulia ndio kuna nguvu zaidi. Kwa nini Kenga anapinga kutia kwa kulia na kutoa kwa kushoto? Kulia ndio kuna nguvu zaidi. Hivyo basi kama tunatia kwa kulia, tunatia kingi. Na kama ni kutoa kwa kushoto, kushoto hakuna nguvu nyingi. Hivyo basi tunatoa kidogo. Kenga anapinga, anasema kwamba ni kutia kwa kushoto na kutoa kwa kulia. Hii inamaanisha nini? Tunaongeza mishahara kidogo kwa kushoto, tunatoa kwa kulia, tunatoa kodi nyingi. Kwa hivyo wananchi watatoa kodi nyingi, lakini wauguzi na walimu wataongezewa mshahara kidogo. Huu ni udhalimu. Wanazidi kudhulumu wananchi, wanazidi kuwaumiza wananchi ambao tayari ni maskini, wanazidi kuwagandamiza zaidi kupitia kwa kodi ambazo wanataka kuwatoza. Hatimaye tukielekea kumalizia hilo tendo la kwanza katika onyesho la tatu, je, ni wazo gani ambalo linajitokeza? Wazo kuu hapa ni lipi? Tunaona kwamba viongozi hapa ni Kenga anamshauri Majoka ambaye ndiye kiongozi. Tunaona kwamba wazo kuu ni kwamba viongozi wanaweza kutumia mbinu mbalimbali ili kukabiliana na matatizo na ili kuwashawishi wapinzani wao. Tunaona wakijaribu kutumia nguvu zaidi, wanajaribu kutumia vyombo vya dola kumtia ndani ya shua ili kuadhibu Sudi na kupanga njama. Tunaona kwamba kifo cha Jabali kinataka kuchunguzwa. Hii njama wanajua kwamba ni wao walipanga, ni wao ndio walipanga. Kuna mahali ambapo katika mazungumzo yao katika kuchekacheka kwao wanasema kwamba wanaposema kwamba wanataka kuadhibu Tunu na Sudi, mahali ambapo Majoka anasema kwamba Tunu na Sudi ni watu wawili, but one stone is enough. One stone is enough. Hapa mwanafunzi, ni vizuri tukomee hapo kidogo nikwambie kwamba anaposema kwamba one stone is enough, hii ni mbinu ya lugha, na hii mbinu ya lugha ni mbinu ambayo inajulikana kama kuchanganya ndimi. Hapa kuna kutumia Kiswahili na Kiingereza kwa pamoja. Anaposema kwamba Tunu na Sudi ni watu wawili, but one stone is enough, hiyo inamaanisha kwamba wamechanganya ndimi, Kizungu pamoja na Kiswahili. Hivyo basi tunaona kwamba viongozi wanatumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanapambana, lakini tunaona nao watu wana mapinduzi hawa kina Tunu na Sudi wanazidi kutumia mbinu zaidi ili kukomboa Sagamoyo. Hilo ni tendo la kwanza, onyesho la tatu. Hivyo ndivyo linavyozidi kutiririka. Niruhusu tuingie katika tendo la pili. Tendo la pili, Kenga tu anatoka tu kupokea simu. Kutoka tu kupokea simu anarudi. Kenga nani Majoka anazidi kusoma gazeti. Kenga anarejea kwa vishindo kuwa kuna habari zinazotiririka sasa hivi katika runinga ya Mzalendo. Na hizi taarifa zinazidi kutiririka katika runinga ya Mzalendo kwamba hapa sasa Tunu anazidi kuwahutubia wanahabari. Na kwamba waandamanaji wanazidi kuandamana na Tunu anazidi kuongoza maandamano. Ni taarifa ambazo zinapeperushwa katika kituo cha runinga ambacho kinajulikana kama Mzalendo, na wanashauriana na kusema ya kwamba Hiki kituo cha Mzalendo kifungwe, kubaki na kituo kimoja peke yake cha taarifa katika sehemu za Sagamoyo. Huu ni uingiliaji wa uhuru wa vyombo vya habari. Wanasema kwamba waingilie, wahakikishe kwamba taarifa runinga hii ya Mzalendo ambayo inaleta taarifa za uhakika kuhusu maandamano na Tunu, wahakikishe kwamba imefungwa na kusalia kituo kimoja, Sauti ya Mashujaa peke yake. Uingiliaji wa vyombo vya habari. Anasema kwamba anamlaumu Chopi. Anamuuliza Chopi, yes sir, anamwambia nyenya, kwa nini polisi hawajawachukulia hatua waandamanaji? Manake waandamanaji sasa wanazidi kutishia Majoka kama kiongozi. Manake maandamano na Tunu wanazidi kupata umaarufu zaidi. Hivyo basi Majoka sasa anahisi kwamba uongozi wake unazidi kuingiliwa na wale waandamanaji na kina Tunu na Sudi ambao ni wana mapinduzi. Hivyo basi anamuuliza Chopi, kwa nini polisi hawaja wachukulia hatua waandamanaji? Chopi anasema kwamba anaulizwa, vitoa machozi mumeleta? Anasema ndio, hata risasi. Hivyo basi hii ni amri kwamba wale waandamanaji waweze kuchukuliwa hatua. Na ni vizuri ufahamu kwamba wanaposema kwamba wachukuliwe hatua, ni kweli wanaenda kuchukuliwa hatua. Maanake hapa ndipo Tunu anaumia katika kule kupigana, kwa sababu wamesema kwamba waende wachukuliwe hatua. Sasa baada ya Chopi kutoka, Tunu na Sudi wanakuja ofisini mwa Majoka. Hawa wana mapinduzi wetu, Chopi na Tunu na Sudi wamekuja. Naye Majoka anapoambiwa kwamba ana wageni wawili na Mwango, anauliza ni kina nani? Tunu na Sudi. Anasisitiza nani? Tunu na Sudi. Tunu na Sudi wamekuja kutembea ofisini mwa Majoka. Anawaogopa hawa watu, manake anajua hawa watu ni watu jasiri na ni watu wenye msimamo thabiti, watu ambao wanachokitaka sharti wakipate, hata kama ni kwa mbinu gani. Hivyo basi Majoka anamwambia Kenga kwamba wewe Kenga utatumia mlango wa nyuma, niitie Mwango. Mwango akuje amwekee ulinzi, naye anatafuta bastola na kuiweka pale. Hapo ni tendo la pili katika onyesho la tatu. Na wazo ambalo linajitokeza hapo katika tendo la pili ni lipi? Waandamanaji wanazidi kupata umaarufu, Tunu na Sudi wanazidi kufanya bidii ili kuhakikisha kwamba wanapata wanachokitaka, kukomboa Sagamoyo. Na wale waandamanaji inaonyesha kwamba japo serikali inaweza kugandamiza wananchi, kuna wale ambao ni wana mapinduzi na ambao watazidi kupigana na kupambana ili wahakikishe kwamba wanakomboa watu. Twende katika tendo la tatu. Tendo la tatu, kumbuka nimekwambia Tunu na Sudi wanakuja. Haya, Mwango anaenda, Mwango anaambiwa kaa na mimi hapa, Chopi enda uwalete. Wanaletwa. Wanapoletwa Tunu na Sudi wanaingia ofisini mwa Majoka huku wakiwa wamevaa sura za kazi. Wanafika pale ndani, wanampata Majoka. Majoka naye kwa mabezo anawakaribisha Tunu na Sudi, anawaambia karibuni waungwana, viongozi wa usoni wa Sagamoyo, hamjambo. Tunu anasalimika, hatujambo, tuwataka utuambie kwa nini. Anakatizwa na Majoka. Majoka anamwambia kwamba atulize boli, anamtuliza Tunu. Anajaribu kumwelezea jinsi ambavyo yeye na babake Tunu walikuwa kama ndugu, japo hawakuwa na uhusiano wowote wa damu. Tunu anaudhika, anamwambia usinitoneshe kidonda tafadhali, aliye na kovu usidhani kapoa. Kesi ya babangu ilikuwa mbaya sana na isingalikuwa ni mamake kesi ya babake ilikuwa mbaya sana na isingalikuwa ni mamake kujifunga kibwebwe, hata ile fidia hawangepata. Hivyo basi wanalumbana, na katika kule kulumbana Sudi yuko pale. Alafu Majoka anasema kwamba naomba niseme na nyinyi kila mmoja kando kando. Tuna Sudi wanasema la hasha, sema nasi sote, wataka kutugawanya. Anasema kwamba azma zenu ni tofauti. Majoka anasema kwamba azma zenu ni tofauti. Naye Tunu anamjibu na kumwambia kwamba nia na azma yetu ni moja, lakini wewe kitimba kuwiri wataka kutugawanya. Ndipo Sudi anaulizia sasa kwamba Ashua yuko wapi? Anaambiwa yuko ndani. Sudi anashtuka, anauliza wapi? Mumemfanyaje? Anauliza poa moto bwana mdogo, mkeo hawajamtokosa?
Anaulizia, anamwelezea vile ambavyo kwamba Ashua yuko ndani, Ashua ametiwa mbaroni, naye Sudi anapandwa na mori, na ndipo anamuuliza Majoka, wapi? Amefanyaje? Mmemfanyia nini Ashua? Ndipo anauliza, uliza amefanya nini? Na katika kule kuzungumza, kulumbana, kwa sababu Sudi ameshaingiwa na huzuni kujua kwamba Ashua ametiwa ndani, ndipo Majoka anamuita Chopi ili ampeleke Sudi aliko Ashua wakaweza kusemezana. Kumbuka Ashua yuko ndani, Sudi anatolewa nje, anapelekwa mahali ambapo Ashua amefungwa. Sasa Majoka wanasalia na Mwango na Tunu. Majoka wanaendelea kuzungumza na Tunu, lakini mazungumzo si mazungumzo haya, ni kama ni malumbano. Manake Tunu anajaribu kumuuliza Majoka viini vya kufunga soko badala ya kusafisha. Anatafuta haki za wanasagamoyo. Anapozidi kuzungumza naye, ndipo Majoka anasema kwamba Majoka anamwambia kwamba Tunu, sikujua ungekuja kunihangaisha hivi baada ya mimi kugharamia masomo yako ya uanasheria katika sehemu za katika kule ugaibuni. Lakini naye Tunu anamwambia kwamba ilikuwa ni haki yangu, babangu alifia huko Majoka and Majoka. Anasema kwamba hakuwa na bima. Majoka anamjibu na kumwambia kwamba babake Tunu hakuwa na bima, kwamba ilikuwa ni hiari yake kumsomesha Tunu. Lakini Tunu anasema ya kwamba babake alifia kule, na hivyo basi ilikuwa ni haki yake kwamba Majoka waweze kumfidia. Na anasema kwamba kesi ya babake ilikuwa ni mbaya sana, na isingekuwa ni mamake kujifunga kibwebwe, hata hiyo fidia kidogo hawangeipata. Wanazidi kuzungumza, wanazidi kulumbana, na katika kule kulumbana Majoka anaanza kumdharau Tunu na kusema kwamba wewe ni binti mdogo, hata ubwabwa wa shingo haujakutoka, lakini umewekwa katika falsafa ya ukoloni mamboleo na huyo Sudi wako. Ndipo Tunu anamwambia kwamba naomba tusimseme Sudi kwa kuwa hayuko hapa, tuzungumzie masuala si watu. Majoka anaona kumekuwa moto huku, ndipo anamwambia kwamba poa moto, ndipo tusemezane kama watu wazima. Anamwambia kwamba utu uzima si meno 32, na anasema kwamba ni hekima. Ndipo katika yale malumbano naye Tunu anamrudishia na kumwambia kwamba wala huwa utu uzima ambao anasema kwamba yeye si meno 32 ni hekima. Anamwambia wala si kuwaua watoto wa wenzio kisha kuchekacheka kama, anamuuliza unataka nilie? Unaona mtu mwenye dharau kwamba wanazungumzia mauti ya watu ambao wameuawa, na yeye Majoka anasema kwamba kwani unataka nilie? Kwa dharau tu. Ndipo Tunu anamwambia kama kiongozi wa Sagamoyo ulifaa. Hapa kumbuka, hapa Tunu anajaribu kumgusia kuhusiana na swala nzima la kuua waandamanaji na vile vile kifo cha Jabali ambacho kinataka kuja kuchunguzwa. Na ndipo Majoka sasa anamwambia Mwango, Mwango kwanza utatuacha. Anataka sasa wabaki na Tunu ili amshawishi. Kwa sababu kumbuka huyu ni mtawala, anajaribu kutumia mbinu zozote. Kumbuka walijaribu kumshawishi Sudi kupitia kwa kuhakikisha ya kwamba amechonga kinyago, apelekwe likizoni. Akipelekwa likizo ya mwezi mmoja, Sudi ataacha kupigania ama kupambania ule uhuru ambao anajaribu kupambania, lakini ilishindikana. Sasa naye Majoka anataka kumpangia, ako na mpango pia na yeye sasa kwa Tunu. Ndipo anamwambia niulize kwanza nililokuitia, uache kuwaka kama kichaka kikavu. Hayo ndio maneno haswa. Niulize nililokuitia hapa kwanza, uache kuwaka kama kichaka kikavu. Ndipo anamuuliza lipi hilo muungwana? Huyu ni Tunu anamuuliza lipi hilo muungwana? Majoka anamuuliza lingine lipi kama si swala la kifahari? Kifahari? Tunu anauliza lipi hilo muungwana? Anamwambia kukuoza kwa Ngao Junior atakaporejea siku chache kutoka ng'ambo. Ngao Junior ni mtoto wa Majoka. Tunu anapandwa na mori, anamuuliza umenionaje wewe? Yaani unafikiria kwamba siwezi kusubiria mpaka mume ninayempenda akanioa mimi? Umeniona ganda la mua la jana sio? Akasema simtaki Ngao wako, huyo si mume, ni gumegume. Sasa mpango wa Majoka unazidi kuharibika. Walijaribu kumshawishi Sudi, Sudi ilishindikana. Amejaribu kumshawishi Tunu aolewe na Ngao Junior, Tunu amekataa. Wanalumbana na kulumbana. Wanapozidi kulumbana, Tunu anataka kujua kwa nini soko limefungwa badala ya kusafishwa. Anauliza wafungue soko, lakini Majoka amesema limefungwa milele, halitafunguliwa tena. Alafu tena Tunu anazidi kuzungumza, anataka Ashua aachiliwe. Majoka anakataa, anasema kwamba Ashua hatoki ila kwa masharti. Naye Tunu anamwambia kwamba Ashua mtamwachilia mpende msipende. Majoka anasema kwamba panya amejileta mwenyewe kwenye mtego, si kumwalika. Kumbuka Tunu amejaribu kumshawishi Majoka, amejaribu kuzungumza naye na hatimaye amemwambia ukweli mchungu. Huyu ni mtu jasiri Tunu. Kwa ujasiri wake amemwambia Majoka kwamba watalipia kila tone la damu iliyomwagika pale Sagamoyo, wapende wasipende. Na hatimaye wanatoka. Tunu anatoka kwa madharau. Ndipo Majoka anajaribu kumuita arudi, anasema kwamba sisemi na Chambega, Chambega ni tapeli. Laini ya mwisho pale ya Tunu anasema kwamba sisemi na Chambega, Chambega ni kisawe cha tapeli, mtu ambaye anatapeli watu, muuaji. Kwamba Majoka kuna jambo ambalo linamshtua Majoka anaposikia kwamba ni kama Tunu anajua hata kilichomuua Jabali. Manake anaposema Tunu kwamba mtalipia kila tone la damu iliyomwagika Sagamoyo, wewe na familia yako, ndipo anauliza, ndipo anasema kwamba Majoka anasema kumsingizia mtu kwa kosa usilo na ushahidi wake ni makosa yanayostahiki hukumu. Anauliza uko na ushahidi? Ndipo kwa hivyo Majoka ameanza kuona kwamba Tunu anajua mambo mengi ambayo hakudhani kwamba Tunu anayajua. Hivyo basi wanapolumbana hivi Tunu anatoka nje. Hilo ni tendo la tatu katika onyesho hili letu la tatu. Tendo la tatu, onyesho la tatu linaisha kwamba Tunu ametoka, amemwacha Majoka. Mpango wa Majoka umegonga mwamba mara tena. Tunu amekataa kuhongwa, amekataa kuolewa na Ngao Junior. Haya, tuende katika tendo la nne. Tendo la nne katika onyesho hili la tatu. Tendo la nne, kumbuka Tunu alikuja na Sudi. Sudi ameambiwa mke wake ameshikwa, ameitiwa Chopi, apelekwe kule gerezani. Sasa Sudi anapelekwa gerezani ili wakasemezane na Ashua. Sudi anakuja na Chopi. Anakuja huku akihemahema, yuko mbele hata ya Chopi kwa sababu suala la mke wake, ni mke ambaye anampenda sana. Amepelekwa pale katika sehemu ambazo Ashua amefungwa. Anamuuliza Ashu, wanakumbatiana kwa muda mrefu. Baada ya kukumbatiana, Sudi anampiga busu Ashua. Ashua anapanguza shavu lake. Anamuuliza wamekufanyaje? Wamekufanyaje hani? Ndipo Ashua anamwambia kwamba ni hadithi ndefu, wewe fanya uwezalo, nitolewe hapa, nimechoka. Ndipo Sudi anamwambia kwamba najua hapa pana kero, pole. Ndipo amwambia usiniambie mimi. Ndipo Ashua naye anamwambia kwamba arudi huko akasemezane na Tunu wake. Wanajibizana kidogo mume na mke wake, ni Sudi na Ashua. Ndipo anamuuliza, hatimaye Ashua anamuuliza watoto wako wapi? Anamwambia watoto wako salama. Ashua anamuuliza, nauliza wanangu wako wapi? Sudi anamwambia Siti aliwapeleka kwa mamake Tunu. Ashua kusikia kwamba kumetajwa Tunu, anasema Tunu, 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 Tunu this, Tunu that. Hivi watoto walikushinda kulea ukampatia Tunu? Ndipo hapa Sudi anamwambia kwamba Tunu hana hatia, kwamba Tunu tulisoma naye, tumeishi naye, chuoni walikuwa pamoja. Lakini Ashua hataki kusikia lolote kuhusiana na Tunu. Manake Ashua anaona ni kana kwamba Sudi na Tunu wana swala ama njama fiche ya kimapenzi, lakini haipo. Sudi anajaribu kujitetea lakini anakataa. Ashua anasema kwamba amechoka. Manake Ashua sasa anaona kwamba ni kama Sudi ameshindwa kabisa na majukumu yake. Wanazungumza mpaka pale hatimaye katika mazungumzo yao Chopi anamuuliza kama hajamaliza kuzungumza, anakuja anamtoa. Ashua anabaki pale ndani, Sudi anatoka. Hilo ni onyesho la tatu. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo onyesho la tatu lilivyokuwa. Tumeona utetezi mwingi wa haki kutoka kwa Tunu na Sudi wakijaribu kuja kufuatilia ili kupata haki za Wanasagamoyo. Hilo ni onyesho la tatu. Niruhusu, kwa sababu tumeliangalia onyesho hili la tatu, niruhusu mpenzi mtazamaji niingie katika kukuonyesha ni maudhui yepi, japo si yote, ni maudhui yepi ambayo yamejitokeza katika onyesho la tatu. Onyesho la tatu, kabla sijafika hapo, mandhari. Kuna mtu ambaye alisema kwamba tuwe tunazungumzia mandhari vizuri, manake wanafunzi wengi huchanganyikiwa. Mandhari, kumbuka, ni mazingira au sehemu ambayo kitendo kinatendeka. Hivyo basi tumeona Onyesho la tatu lina matendo manne. Tendo la kwanza, mandhari yake ofisini mwa Majoka. Tendo la pili, mandhari yake ofisini mwa Majoka. Tendo la tatu, vile vile pale pale ofisini mwa Majoka. Katika tendo la nne ndipo kuna mabadiliko. Manake tendo la nne mandhari yake ni katika chumba cha jela. Pale ni jela ambapo Ashua amefungiwa. Tuangalie sasa maudhui. Ni maudhui yapi ambayo yamejitokeza katika onyesho la tatu? Maudhui ambayo yamejitokeza, kuna matumizi ya vyombo vya dola. Tulisema kwamba vyombo vya dola vinahusisha matumizi ya nguvu kupita kiasi, kutumia polisi ili kutekeleza mambo. Tumeona kwamba Kenga anamshauri Majoka watumie polisi na watumie nguvu zaidi kuwatawanya waandamanaji. Vile vile tumemuona Majoka akimuuliza Chopi, Chopi, vitoa machozi mlileta? Ndipo Chopi anasema yes sir, hata risasi. Huo ni uchanganyaji wa ndimi unaposikia yes sir. Kumbuka kwamba ukiona kuna mahali ambapo kunatumika Kiswahili na Kizungu, pale ni uchanganyaji wa ndimi. Huo ni utumizi au matumizi ya vyombo vya dola. Kuna ukatili. Tunaposikia kwamba kuna waandamanaji ambao wameuawa, na kuna mahali ambapo Majoka wanazungumza na Kenga na wanasema kwamba wamesahau kilichompata Jabali. Kumbuka Jabali aliuawa. Watu katili wameua Jabali na wanacheka cheka. Na ndipo hata Tunu anamuuliza Majoka, Majoka anapomwambia Tunu kwamba utu uzima si meno 32, ndipo Tunu naye anamwambia kwamba na wala si kuwaua watoto wa wenzio na kucheka cheka. Kwa hivyo Majoka ni muuaji, na kwa sababu ni muuaji, huu ni ukatili, kuua watu wasio na hatia, watoto wa watu. Hata kule kufa kwa babake Tunu pale Majoka ni Majoka, na kukosa kuwapea fidia mpaka wasukumwe, huu ni ukatili. Kuna maudhui ya unyanyasaji. Maudhui ya unyanyasaji yanajitokeza vipi? Unyanyasaji uko kila mahali. Wanapouliza kwamba vitoza machozi, hawa ni watu ambao wanaandamana kufuata haki zao, lakini hawataki kwamba wale watu waweze kusikika kwa habari. Wananyanyasa hata vyombo vya habari. Kuna uingiliaji wa vyombo vya habari. Wanasema kwamba kituo cha runinga ya Mzalendo kifungwe. Kisa na maana, kituo hiki kinaleta taarifa za ukweli kuhusiana na maandamano, kinaonyesha nchi zingine yanayoendelea hapa Sagamoyo. Huu ni unyanyasaji mkubwa sana. Kuna nafasi ya mwanamke. Nafasi ya mwanamke inatokea vipi? Yaani maudhui ya nafasi ya mwanamke yanatokea vipi? Tunamuona Tunu. Tunu amekuja hapa kama mtetezi wa jamii, kama msomi, kama wakili, mtu ambaye anajua sheria. Na ndipo Majoka anamsuta na kumuuliza, hivyo basi umekuja kunifunza sheria sio? Huyu ni Tunu ambaye ni msomi na ambaye ni mtetezi mkubwa wa jamii, amekuja kumuona Majoka. Hivyo basi nafasi ambayo inajitokeza hapa, nafasi ya mwanamke ni nafasi chanya, positive, nafasi chanya ya mwanamke kama mtetezi wa jamii, ya mwanamke kama mwanzilishi wa mapinduzi. Tunamuona mahali ambapo wanazungumza gazetini, tunaona Tunu akihutubia wanahabari. Tunu ni mkombozi wa jamii. Huyu ni mwanamke, hivyo basi nafasi ya mwanamke inajitokeza hapa. Vile vile pale Sudi anaenda kumuona mkewe. Yule Ashua anamuuliza wanangu wako wapi? Hii ni nafasi ya mwanamke kama mwanafamilia. Mwanamke huyu tunaona hivyo basi kuna nafasi ya mwanamke. Maudhui mengine ni ya uongozi mbaya. Uongozi mbaya. Majoka, kuna matatizo Sagamoyo. Badala ya kuyasuluhisha, wanasema kwamba kituo cha Mzalendo kifungwe. Huyu kama kiongozi mbaya, badala ya kusuluhisha matatizo, anataka kufunga kituo cha Mzalendo ili kisionekane. Vile vile anataka polisi watumie nguvu zaidi ili kutawanya waandamanaji. Huo ni uongozi mbaya. Na vile vile kuna maudhui ya ukombozi, maudhui mapya ambayo yameanza kujitokeza hapa. Tunaona kwamba kuna kuhutubiwa kwa wanahabari, kuna vile vile kuna wale waandamanaji wanazidi kuandamana. Hivyo basi huu ni ukombozi. Na wana mapinduzi sasa wanaonekana kuzidi kupata nguvu zaidi. Kina Tunu na Sudi wanazidi kupata nguvu zaidi katika shughuli zao. Na ndio tunaona kwamba mpaka Majoka sasa ameanza kupata hofu, kwa sababu ameona kwamba ni huenda hawa watu wakaweza kujikomboa. Na ndio maana hata tunaona Sudi anamuahidi Ashua kwamba kuna wakati ambapo ukombozi utapatikana. Hayo ndiyo maudhui na miongoni mwa mengine mengi. Kumbuka kama una maudhui ambayo tumeyaacha nyuma, ni vizuri unayagusia na kuyaandika pale ili tuhakikishe kwamba tunasaidiana. Maana huu ni mwisho wa niliyoyaandika, si mwisho wa yaliyo vitabuni. Vile vile ni vizuri tuangalie sifa za Tunu ambazo zimejitokeza. Za Majoka ni zile zile. Za Tunu ambazo zimejitokeza hapa tunaona Tunu ni mtu jasiri. Kumbuka anazungumza na Majoka na nyuma yake kuna Mwango ambaye ni askari. Lakini haogopi kumwambia ukweli. Anamwambia kwamba mtalipa kila tone la damu iliyomwagika hapa Sagamoyo. Hamuogopi.
Ni mtu jasiri. Vile vile anahutubia wanahabari, anahutubia waandamanaji. Ni mtu ambaye ni jasiri. Tunu vile vile ni mtu mwenye msimamo. Ni mwenye msimamo kwa nini? Anaambiwa kwamba nimekuitia jambo la kifahari kuoza kwa Ngao Junior atakaporejea kutoka kule ughaibuni, lakini anakataa katakata, anajaribu kushawishiwa lakini anakataa. Ni mtu mwenye msimamo thabiti. Msimamo wake ni kwamba anataka kuwakomboa Wanasagamoyo. Ni msomi. Tunasikia kwamba alikuwa ameenda kusomea shahada kule katika sehemu za ng'ambo. Hivyo basi Tunu ni msomi. Vile vile amesomea sheria, hivyo basi ni mtu ambaye ni msomi. Ni mzalendo, anahutubu, analeta wachunguzi wapya kuchunguza kilichomuua Jabali kwa sababu anataka Sagamoyo ambayo ni bora zaidi. Vile vile ni mtu mwenye huruma. Kisa na maana kwa nini Tunu anajitosa katika mambo hata ya maandamano ni kwa sababu yeye anahurumia wale wananchi ambao wanazidi kuumia. Anatetea haki za watu ambao wamefungiwa soko, haki za walimu na wauguzi wale ambao hawajalipwa mishahara. Vile vile tunaweza sema kwamba Tunu ni mtu ambaye ameongoka. Amekataa hongo, amekataa kuolewa na Ngao Junior ili aachane na masuala yake ya kukomboa. Hivyo basi Tunu ni mtu ambaye ameongoka. Vile vile ni mtu mwadilifu. Ni mtu mwadilifu, maadili, tabia nzuri. Yeye amekataa kuolewa na Ngao Junior. Anataka amngoje mume ambaye anampenda au anayemtaka amuoe yeye. Huyu ni mtu ambaye ameongoka. Hataki mambo ya kuolewa na mtu kwa sababu ako na jina au kwa sababu ako na fedha. Ni mtu muongofu huyu Tunu. Hivyo basi hilo ni onyesho la tatu. Ni mimi wako mwalimu wa lugha Ashrafu, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya. Ni onyesho ambalo limekuwa ndefu na pana kidogo, mnaona kijasho kinanitoka. Kisa na maana onyesho lenyewe limekuwa ni ndefu, lakini tumeangalia na tukaona sifa za wahusika, tumeangalia tukaona maudhui, tumeona mtiririko wa maswala jinsi ambavyo unaendelea. Kama una swali kumbuka kuliandika hapo chini ili hatujaanza onyesho la nne hiyo kesho tuwe tumelishughulikia. Na vile vile kama una maoni, si lazima kuwe na swali, andika hapo chini. Kama una maudhui ambayo hatujayapitia, kama una jambo ambalo tunaweza kuongeza katika onyesho hili, hakikisha kwamba umeandika hapo ili tuweze kusaidiana. Na vile vile kuna watu walikuwa wanaulizia kuhusiana na mada zingine, pengine kando na uchambuzi wa vitabu. Kumbuka tunaweza tukaangalia mada nyingine. Iwapo kuna mada ambayo ungependa tuiangalie, vile vile tunaweza tukaiangalia. Manake nilivyokufahamisha ni kwamba mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Na hivyo basi kama kuna swala lolote katika fasihi andishi, katika fasihi simulizi, katika uandishi wa insha, ama swala lolote kuhusiana na lugha ya Kiswahili, samahani. Kama kuna swala lolote kuhusiana na lugha ya Kiswahili, ni vizuri uniulize, nami nitakuwa ni mwenye kushughulikia mada hizo. Asanteni sana kwa utazamaji wenu. Ninakukumbusha mara tena, tafadhali bofya kidude kilichoandikwa subscribe, andika, eka pale like, hakikisha kwamba pia umeandika jambo, na vile vile share hii video yetu ili wanafunzi zaidi wazidi kusaidika na kufaidika. Ni mimi wako mwalimu wa lugha ashrafu ya Kiswahili, Sudi Sheikh Mungai Kagoya. Hadi tutakapopatana tena, salia na Mwenyezi Mungu. Asanteni.